Katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa msamaha kwa wanafunzi wa chuo cha mafunzo ambao wametumikia vifungo mbalimbali. Ameyasema hayo kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar Kanal Khamis Bakar Khamis katika hafla hiyo mara baada ya kuwaruhusu wanafunzi hao. Amesema jamii inapaswa kuwaelewa wale wote wanaotoka katika vyuo vya mafunzo si wahalifu kama inavyoeleweka kwao, na kuwataka kujumuika nao ili kuwa pamoja nao katika ujenzi wa taifa.
Tumekutana asubuhi hii katika viwanja hivi kwa lengo la kutekeleza amri ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa uwezo alionao kikatiba amewaachia huru wanafunzi jumla 26 Unguja na Pemba. Hii imetokana na maadhimisho haya tunaendelea nayo ya kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo tuna jumla ya wanafunzi 26 ambao wamepata msamaha Mheshimiwa Rais. Kati yao wanafunzi hao 26, mmoja ni raia wa kigeni, ni raia wa Urusi, naye amepata msamaha. Kati ya 26, 15 ni kutoka 16 kutoka Unguja na 10 wametoka kisiwa cha Pemba. Kati ya 16 waliotoka Unguja, 15 wamepewa msamaha wa kwenda, kwa maana kutoka kwa raia, lakini mmoja amepata msamaha wa kupunguziwa kifungo kutoka kifungo cha kunyongwa hadi adhabu ya kutumikia kifungo cha maisha. Na kule Pemba wale 10 wote wamepata ruhusa kwenda nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nataka tuwape waandishi wa habari ifike kwa wananchi. Lakini niseme tu kwamba nitoe na saha na wito kidogo kwa ndugu zetu hawa walioachiwa, lakini pia kwa jamii. Kwanza kwa ndugu zetu ambao wameachiwa leo, niseme ni kwamba hii ni nafasi ambayo pengine hawakuitegemea, lakini mheshimiwa kwa huruma yake, lakini kwa ile mamlaka aliyopewa kisheria na kikatiba, ameona waende wakaungana na jamii ili kuweza kuendeleza maisha na kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ni washauri au ni wanasihi sana ndugu zangu kwamba nafasi hii msipoteze na msitumie vibaya. Muende mkaungane na jamii na mutekeleze mema na mazuri ambayo jamii inataka. Mwepukane na makundi maovu na muepushe kabisa, kujiepushe kabisa kufanya mambo mabaya ambayo pengine atawaletea shida au atakuletea balaa, pengine mrudi tena huku ndani. Si jambo jema sana ukipewa msamaha tena baada ya muda kidogo tunakuta tunarudi huku. Na sisi chuo cha mafunzo tuna imani kabisa yale tuliowafundisha hapa yanatosha kabisa kwenda kuishi kwa amani na jamii. Kwa hiyo mwatumie mafunzo mliowapata chuo cha mafunzo kuendeleza maisha yenu na kuweka au kuiacha jamii iwe katika hali ya amani na utulivu. Hiyo ni wito kwa wanafunzi.
Naye kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya Zanzibar, Kanal Nasor Burhan, amesema kazi kubwa ya taasisi hiyo ni kuwaweka waraibu wote karibu na jamii ili kuondokana na matumizi ya madawa ya kulevya.
Kwa sisi lengo letu tuna majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Lakini jukumu la pili ni kuelimisha jamii na kunusuru wale wote ambao wameathirika na dawa za kulevya na kuwatibu. Ndio jukumu la pili. Sasa hapa niko hapa kwa ajili ya jukumu la pili. Hao wote ambao wameachiwa lakini kwa hiari yao, ambao wanataka kwenda kupata kinga, tiba na marekebisho ya tabia katika kituo chetu cha Kidimni, tuko tayari kwenda nao kwa ajili ya kwenda kuwapa tiba hiyo bure. Mheshimiwa Rais amesema kila kitu ni bure kwa hawa, specifically kwa hawa ambao wameachiwa siku ya leo. Watakaa pale mwaka mzima, lakini sio kukaa tu, watajifunza na mafunzo ya amali. Watajifunza mambo ya garage, watajifunza mambo ya ushonaji, watajifunza mambo ya kilimo, greenhouse, mambo ya ufugaji wa kuku na ng'ombe. Kwa hiyo yote hayo tunayo katika kituo chetu cha Kidimni kuhakikisha kwamba tunawanusuru hawa vijana kutokana na athari za dawa za kulevya ili warudi kwenye jamii kujenga uchumi wa bluu.
Dimitri Andrew, raia wa Urusi, ni miongoni mwa wanafunzi waliopata msamaha huo, amesema.
Namshukuru sana Rais wa Zanzibar, Rais baba yetu Hussein Mwinyi, namshukuru sana, nampongeza sana, hongera sana baba yetu. Nakutakia kila la heri, nakuombea dua njema. Umetuonesha kweli kwamba unaujali Na nchi yako na wananchi wako. Asante sana. Mimi sina pa kuongea mengi isipokuwa ni shukurani wa dhati kutoka moyoni kwa viongozi wangu, kwa kamishna wangu, msaidizi wa kamishna na vijana wake wote, kwa wananchi wa Zanzibar kwa dua yao njema kwangu mimi. Asanteni sana jamani, nategemea kuwa raia mwema. Nashukuru kwa kunipa fursa ya mwingine au chance ya kuishi maisha mazuri, kuwa raia mwema.
Jumla ya wanafunzi 26 Unguja na Pemba wamepata msamaha huo, akiwemo raia mmoja wa nchini Urusi. Nikiripoti Machano Mgeni Khamis, Mafuzo Online TV, Zanzibar.